Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV? Karibu kwenye time nyingine ya kuweza kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Leo kidogo ina mchanganyiko pia wa stori za siasa kwa sababu tupo na dada yetu wa kuitwa Aunty Lulu, moja kati ya dada yetu ambaye anafanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii na ni bibi harusi bwana mpya mjini, amepata ndoa bwana. Tukaona kamera ya Carrymastory TV tuweze kuketi naye tuzungumze yale mengi ambayo yanahusu maisha yake mapya ya ndoa, yanahusu maisha yake ya biashara na harakati za kila siku, lakini pia mambo mengi ambayo pia ulikuwa unamshuhudia kupitia mitandao ya kijamii.
Tatizo la Waswahili tunapenda kupangiana maisha. Sawa? Sawa, wanasema anajiuza. Wewe umejiuza una nini? Umeelewa?
Wewe hujiuzi
Wewe no. Hakuna demu ambao hawajajiuza, ambao wadangi. Tofauti au tunatofautiana na niliu nyota na bei. Mtu akishakuwa na wanaume kuanzia wawili watatu, huyo na yeye ni wale wale ni malaya tu. Umeelewa? Tofauti ni kila mtu, wewe umalaya wa bure, kwa sababu kuna mwingine ana wanaume watano afu wote hawana hela. Mwingine ana sita wote hawana hela. Alafu kuna mwingine ana hawa watatu. Kuna anayejenga, anayenunua gari na anayeishi. Kwa hiyo ukiona Nana amenunua gari kwa ajili ya kuongwa, nyota yake ni kubwa. Kuna dada wazuri zaidi ya kwake yeye, hawana ile gorofa. Kuna watu wanajiuza miaka na miaka hawana chochote. Kuna watu wanashinda huko maklabu kama kina Gigimana, wanapiga makelele, wanatrendisha mavideo yao, lakini hawana gorofa hata la kusingiziwa. Kwa hiyo unavyomsema mtu, wenyewe wajuzi wana nini? Wanajuza wana nini? Dada zao wanajuza wana nini? Anajuza mwili ni wa kwake, lakini amejuza kwa mafanikio. Wewe una nini? Yaani kuna muda mtu ajui mtu unapitia nini. Unajua kuna watu wengine hawapendi kujieleza. Hata yule dada mpaka ameongea kwamba ndio nafanya ni ya kwangu, hiyo imemuuma. Sio kwamba hicho kitu anakifanya. Kwa sababu unakuta mtu muda mwingine anatafuta kwenye machozi, kwenye damu, kwenye nini. Kama mimi nilivyonunua gari fungua duka anasema nimeongwa, wengine wanasema michango ya Tanzania. Mimi ninavyoumwa mgongo nilichangiwa milioni hizi. Nilianza kutibiwa Muhimbili milioni 5 ninazo risiti. Hiyo nilitoa mimi na ndugu zangu. Baadaye nikaja kuumwa sehemu nyingine, ikarudia kurudia ule mgongo, ikawa nataka milioni 3. Nilivyoomba mchango alitoa milioni hizi 2. Lakini sasa wanasema gari ni mchango wa Tanzania, duka mchango wa Tanzania. Sasa si uwezi kujibishana na watu wa design ukaambia nimepata huku. Watu hawajui mtu uko na mipango yako, kuna sehemu uliweka mitego yako, au labda nimeongwa, au labda nimefanya nini. Mtu hawezi kukupa mafanikio yako direct kwamba hili gari nimenunua sehemu fulani. Ukweli hamna binadamu anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi naonaga mdada wetu anamuonea mwenyewe kanizidi mbali.
Nana alikuwa sawa kuachana kwa amani ya kwake.
Alikopo sawa kwa sababu inauma. Hata mimi ikifika kipindi mtu unaongea unashuka siku hela za Watanzania. Hela za Watanzania mmechanga milioni 20 ya gari, Lumio ni milioni 20. Mmechangia duka, ile duka nikiposti, nikija kuposti siku before utaishiwa power. Nimekuta frame mbaya imetoboka toboka, nimeskim mimi, nimerekebisha mimi, rangi mimi, mpaka mlango wa kioo mimi. Zaidi ya milioni 10 na, umeelewa? Afu mtu anakwambia wewe. Kwa hiyo inauma, mtu unakuta anatafuta kwa jasho, pengine ana biashara zake, ana vitu vyake. Wengine hawafungui biashara kama majina yao.
Yaani inawezekana hata nanadolls hajiuzi pengine hivyo, lakini ana mwanaume wake tu ambaye wana mapenzi, wana
Ana mwanaume anamsupport, mwingine sio mwanaume. Nyinyi makaliligi, mtu akifanya mafanikio mdogo mwanaume, mtu ana mipango yake, amefungua kaoshe, amefungua nini, hajaweka jina lake. Mimi najua kuna wasanii wengine wana biashara hawajaweka majina yao. Mtu mwingine anafanya kidogo kidogo michezo huko anapigisha, mtu anafanya kazi ngumu, wewe unakuja unamropokea. Alikuwa ana haki ya kuropokea hivyo. Mimi sidhani kama dada anajiuza, kwa sababu kama anajiuza ni expensive. Hongera, aongeze juhudi, mwenyewe atamani kuwa kama yeye. Nijenge gorofa, ninunue gari lile, tutoke kwenye milioni 20. Kama kuna hilo soko anipe na mimi niende.
Bibi harusi mpya anasema mwenye ndoa yake mjini bwana, hongera Lulu.
Wanakwambia harusi ninayo natamba nayo.
Unatamba naye.
Mjini nyota ya kuolewa tu, maana kuna watu hata waambiwi sogea hapa tukae tupike. Yaani kuna watu hawajaiambiwa hata baby njoo ulale. Yaani ndo nasema baby nje nilale. Kwa hiyo ukipata bahati ya kupata ndoa unasema alhamdulillah.
Hongera.
Asante.
Unaona kuna comment mtu anasema unaolewa ukiwa mshangazi.
Sasa nataka niolewe nikiwa bibi au mtoto mdogo, nataka niolewe nikiwa bado naniliu. Ningeolewa kipindi hicho ndoa isingedumu hata mwezi, kwa sababu mwenyewe nilikuwa na mambo mengi, naomba chumvi. Na mambo mengi siwezi kuelewa chochote. Alafu mimi sio mshangazi. Kwa hiyo miaka 28 siku hizi ni mshangazi.
28.
Ni mshangazi mimi kweli?
Bado walimwengu.
Ni huu mwili kama kibanda cha M-Pesa ndo anafanya watu waseme.
Walimwengu tuna mambo yao.
Kwa hiyo ningeolewa huko nyuma ningewachanganya watu na nisingedumu kwenye ndoa. Kwa sababu mwenyewe hata sijui nataka nini, sijui nataka mtu wa design gani, nataka nini, lakini sasa nimeamua kwamba nataka nini, nataka mume wa mtu, nataka mtu mzima, nataka mwenye kipara, nataka leo zeeka hivyo.
Mwanaume wako aliyekuoa mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani mpaka amefikia hatua ya kukuoa?
Wiki mbili.
Wiki mbili. Chapu haraka. Hatari.
Hizi watu wanasota bwana miaka miaka, alafu mtu anakuja anabua bwana.
Mimi wiki mbili tu. Wiki ya kwanza kutongozana, wiki ya pili tumekubaliana, toane, imeisha hiyo. Alafu mimi mume wangu ni mume wa mtu.
Serious.
Yeah.
Umesema kuna muda unaamua tu kwamba nahitaji niolewe na mume wa mtu na mtu mzima.
Kuolewa na mume wa mtu na nampenda sana. Yaani ni mume wa mtu, mimi nakuwa mke wa pili.
Ni mke wa pili.
Kwa hiyo nimeiali kuliko kuolewa na lijitu ambalo nalijua kwamba niko peke yangu peke yangu, lakini nyuma ya pazia mko zaidi ya 50.
20, 30.
Alafu katika kitu ambacho mimi sikitaki sasa hivi ni kudate na mtu ambaye yuko single. Yaani kijana nikutana naye kama wewe sijui nani yuko single, sitaki hata kuvisikia. Nikajikuta tu napenda waume za watu. Unajua waume za watu kuna vitu wanavyo afu vitamu vitamu. Alafu mimi sasa nikimpenda mume wa mtu napenda mpaka mke wake. Yaani nakupenda wewe mke wako mpaka familia yako.
Mpaka familia yake.
Kama una watoto hadi watoto wako. Kama zawadi nitakununulia wewe mpaka mke wako. Nitakwambia baby mpelekee na mke wako. Hivyo yani.
Hatari. Kwa umeolewa na mume wa mtu na unampenda yeye na mke wake.
Nampenda yeye, mke wake na watoto wake, ana watoto zaidi ya 7 na watoto wake. Nikinunua zawadi ya baby nampa na hii hapa kampe mke wako. Sometimes naenda natengeneza zawadi nzuri, naandika maneno mazuri, namwandikia mke mwenzangu, ila nampa mume wangu apeleke kama ndio ampeleka, namfundisha mapenzi. Kwa hiyo naambia mume wangu peleka hii zawadi, anaweza kaandika nakupenda mke wangu, kumbe imetoka wapi? Kwangu. Mume wangu kampelekezi nguo mke mwenzangu anapelekewa. Kwa hiyo mimi nimempenda yeye, mke wake, familia yake mpaka ukoo wake. Yaani ndio kuna ile nakupenda yeye na bwanako, kwa sababu mimi nakupenda yeye na mke wako.
Hatari. Umeniambia ni mtu mzima na watoto 7. Kwenye kukadiria pengine au kwa jinsi ambavyo mmefahamiana, anaweza kaa kwenye umri wa miaka mingapi?
37.
37.
Sio mtu mzima hivyo bwana. Ni vile tu mwanaume mrefu mweusi Msukuma, mume wa mtu. Afu simuombi hata 100. Yaani anipi hela. Sio kwamba ana.
Kuna ile mentality watu kwamba ukiolewa na mtu mzima au ukiwa na mahusiano na mtu mzima, wanawake wengi mnakuwa mnafuataga hela. Kwako haipo hivyo.
Na watu wanajua kwamba hata ukiolewa na mume wa mtu, ukiwa na date na mume wa mtu unakuwa unampendea yeye, lakini mapenzi ya kweli yapo. Yaani mimi natamani hata waseme kwamba aniambie kwamba mke wangu nataka niongeze mwingine fresh tu. Kwa sababu kuna wanawake kibao wanahangaika kwa posting, afu wachezaji wengi wengine wameleft, wengine waishakimbia kwenye majukumu ya kiume. Mimi sijampendea hela. Ni ana hela, nimempenda yeye kama alivyo, hata yeye mwenyewe anakuambia. Naweza kuchota mfanya hapa message akasema wewe umenipenda mimi kama mimi. Sijai muomba hela. Hata niwe sina. Sijawahi. Ila mimi naweza tu nikakaa tu nikamtumia baby kale. Baby kafanye hivi, baby mtoe out mke wako.
Wewe unamtumia wewe hela.
Namtumia hela mpeleke out nani? Mke wake. Mume wangu mpeleke out mke wako. Na anaenda kupeleka.
Hatari. Mume wako.
Nampenda sana.
Umeniambia kuna muda tu uliamua kwamba huhitaji kijana ambaye atakudanganya yuko single au atakwambia uko peke yako kumbe mpo 50. Kuna namna ulikutana na tukio kwa hawa vijana vijana.
Hizo kunguru zishaniumiza sana.
Ulipigwa tukio.
Zishaniumiza nini? Sana. Mimi mpaka mara mwisho kuumia nikasema siji kuwa na mahusiano. Ilikuwa mwezi wa ngapi? Wa 8 mwaka huu. Kutana na tukio na mtu, wewe nakuoa Lulu nakupenda nyoko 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 ka kijana. Unajua vijana vikipata pata hela vidogologoloni vinahisi mapenzi ni pesa eh. Hata akikufanyia kosa anatanguliza pesa. Alikupata akinifanyia kosa linatanguliza pesa. Utashangaa na kutumia. Nenda unamsomea kesi yetu. Nenda kale kwanza afu utaniambia anakutumia hela. Alikupa ajali, sometimes anakuambia mimi na hela nikikuoa si Lulu nitakupa gari, nikikuoa si nitakufanya nini, anakuonyesha magari yake. Mimi nikaja nikakapendaga na kenyewe, sikumpendaga pesa. Alikuwa anakaa Kigoma. Piga hesabu kipindi natoka kuda nenda Kigoma.
Fuata mwana.
Nafika Kigoma kama leo, kesho kuna kesi mahakamani ya mheshimiwa ya Tundu Lissu. Natoka huko nakuja huku mahakamani. Na nimeenda kwa nauli yangu, akinipa hela naikataa, nikaa nimeshampenda. Lakini alikuja alikutana na moja kubwa. Lakini bado sikumwacha. Mimi siwachagi mtu kwa ajili ya kuchiti. Hata siku hii
Mwachagi mwanaume kwa sababu ya kukusaliti.
hakuna mahusiano yangu niacha nayo kwa ajili ya kuchiti. Mimi nakuacha kwa sababu ya dharau au mapenzi yakiisha. Lakini mimi kuchiti, yani wewe nichiti hata mara 10, nichiti hata na wanaume wenzio, nichiti hata na wanawake, nichiti na hata nione. Sikuachi wala sigombani na wewe wala sikupigi kelele. Mwanaume leo date na mimi atakwambia sijamfokea mwanaume, sijampigia kelele. Sijai sijui kulalamika mimi baby umefanya hivi, hebu acha badilika. Imeisha, hatuachani. Mimi kuna demu ashanipigia simu akaniambia mume wako ameniita hoteli. Nikamwambia twende wote. Demu akatangulia, nilipofika nikagonga, akaja akafungua, nikamwambia mpenzi wangu njoo tuongee huko pembeni. Hatukugombana, nikamwita pembeni, nikamwambia mume wangu kwa nini umefanya hivi, anisamee. Akaniambia haya, mwambie demu aondoke. Nikamwambia mpe hela asiondoke bure bure. Akaniambia twende benki. Tukashuka chini tukatoa hela tukampa demu, tukarudi ndani tukalala, mapenzi yakaendelea.
Kwa hiyo vingasti kumbe ushakutana nao sana.
Mimi nishakuaga na wanaume ambao Mia mbovu hajui kutoa. Anakutegemea kwa kila kitu. Mwanaume hana hata 10,000 ya mwenyewe kujikimu. Nishakutana nao, nishaishi nao, nishai date nao na nikawapenda, afu wanakulipa upumbavu. Sasa hivi wanajitafuta kibao, Lulu, mpenzi, phew, sitaki hata kuwasikia. Nishakutana na wanaume ambao wana hela. Nishakutana na wanaume ambao wana hela lakini nimewapenda wao. Mimi tokea nakuwa mpaka leo sijalipiwa kodi na mwanaume. Sijui kwa sababu na ungoni na unyakyusa, mimi nakupenda wewe kama wewe, ila wewe ndio ujiongeze, nimpe hela mwanamke wangu. Ila sikuombi. Kama una kiti mama utanipa, kama huna nipo tayari nikae na njaa, ila sio nikuombe hela.
Sio uombe. Hatari. Kwa sasa hivi wanajirudisha, wanaona Lulu ana maisha, kuna namna wanataka kujileta.
Zaidi ya maex 20, sijui 20, sijui 100. 100. Message WhatsApp.
Simu nyingi.
Unaendeleaje? Uko poa? Ndio. Mzima ndio, nakupenda na fresh. Imeisha. Mimi na mume wa mtu, mimi nampenda mwanaume wangu kwa 500%, sio 10% wala 20. 500. Na sijampendea hela, nimekwambia.
Nimeona kuna comment watu wanasema bwana, picha za harusi ulizoposti, mbona Aunty Lulu uko peke yako bwana, we ni mtu ambaye unafahamiana na wasanii, watu wengi maarufu ni washikaji zako. Imekuwaje kujawa na sherehe au tukio ambalo tungeona bwana marafiki zako watu maarufu pia wakija kukusupport?
Kwani msanii ndo anayelala na mume wangu? Sina lala naye mimi.
Wanasema ndio hii ndio mbona yuko bibi harusi.
Ndio nimekwambia ni mume wa mtu, mke wake ajui kwamba ameoa. Mimi mwenyewe ni Mkristo, yeye ni Muislamu, lakini tumekubali mimi nibaki kwenye Ukristo, yeye abaki kwenye dini yake. Yeye mwenyewe ni Mkristo Muislamu. Ni mume wa mtu, namposti vipi? Mpaka siku ambapo mke wake atajua, na akijua ataona kabisa mbona mke mwenzangu alikuwa ananipenda, hawezi kumind.
Sali.
Kwa hiyo namposti vipi? Au
Kumbe jibu lao ni hilo kwamba mume hajapostiwa kwa sababu ni mume wa
mume wa mtu ni mume wa mtu, na sitaki kualika watu kwa sababu ndoa ni makubaliano na mimi na yeye. Tukimwita shehe, tukiwaita ndugu zetu, wanatosha, watu wengine haiwahusu. Ndio maana nikapiga picha na gari, kwa sababu gari ni mume wa pili. Yaani wa kwanza ni mume wangu, sasa jicho langu ni gari, hata likigonga sasa, oh, hata kama wanasema hapo box, milioni 20 ni gari, lakini kuna watu wana IST.
hatari.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.